Namtambulishe kwako, nami namtambulisha Yesu kwako kama mwana wa Mungu, namtambulisha Yesu kwako kama Mungu kamili, namtambulisha Yesu kwako kama anayeweza yote, aliyeko kila mahali. Tena namtambulisha Yesu kwako, yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho. Namtambulisha Yesu kwako kama mmiliki wa nyakati, alikuwepo, yupo, atakuwepo milele na milele na milele na milele. Haleluya! Yesu ni mtu wa namna gani? Haleluya! Yesu alipokuja ule mkutano unatembea naye, akachungulia juu. Unajua Yesu kama Mungu alishajua njia ile kuna mtu ananitaka. Kwa sababu Yesu, tunasema Yesu ni Mungu kwa sababu mojawapo ya sifa za Mungu, Mungu anajua yote na Yesu anajua yote. Haleluya! Anajua yote Yesu. Hata jioni ya leo anajua unavyoteseka, anaelewa. Kumbuka nilikuwa nahubiri kule Kagunga mpakani na Burundi. Tulienda mpaka Burundi huko. Wakati naendelea kuhubiri, mama mmoja alikuwa amefiwa na mume wake na watoto wameuawa Burundi wakati ule wa vita. Kwa hiyo ameamua kwamba aje afie kwao Tanzania. Kwa hiyo amechukua sumu yake amefunga kwenye pembe ya kitenge chake, kwamba atakapokanyaga tu pale Kagunga anakunywa sumu, asifie Burundi, afie Tanzania. Wakati naendelea kuhubiri, Mungu akasema na mimi, katisha mahubiri, kuna mtu anaenda kujiua sasa hivi. Kwa hiyo nikakatisha mahubiri, nikasema wewe mwanamke ambaye unataka kwenda kunywa sumu sasa hivi dakika hii, Yesu amekuokoa na yuko tayari kukusaidia, wala usijiue. Yule mama alitoka kule akaja akaanguka jukwaani hapo mbele kama mzigo, akawa analia, baba ni mimi, mume wangu amekufa, watoto wamekufa, kwa hiyo nimetoka kule nije nifie Tanzania. Akakutana na Yesu anayejua yote, anawajua hata wanaotaka kujinyonga, anajua ulivyokata tamaa, anajua ulivyovunjika moyo, anajua namna ambavyo unanusa harufu ya mauti, anajua unavyolala na kilio, anajua ulivyo na majonzi, na yuko hapa jioni ya leo afanye muujiza kwako. Yesu ni mtu wa namna gani? Haleluya. Yesu alipopita pale kwenye ule mkuyu, anamuona huyu mzee, kitambi kipo kinaning'inia pale. Jamani, haleluya. Biblia inasema na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Shuka upesi, maana leo imenipasa kushinda nyumbani kwako. Yesu anapatikana kwa wanaomtaka. Yesu anapatikana kwa wanaomhitaji. Yesu anapatikana kwa wanaomwamini. Jamani, haleluya! Yesu anawapa tumaini wale wanaomtumaini. Haleluya. Biblia inasema Zakayo alipoambiwa hakusubiri atiwe moyo. Sasa Zakayo, shuka, maana imenipasa leo kushinda nyumbani mwako. Zakayo alipoambiwa hivyo, Biblia inasema kwamba akashuka haraka. Hata jioni ya leo sitaki kuita mara tano, mara sita. Kuna watu wanakimbilia kwa Yesu leo kama hawana akili nzuri. Nisikie mtu anasema haleluya. Zakayo akashuka upesi. Unajua niko hapa nimhubiri Yesu, alafu twende sasa hivi tuko kwenye maabara tunachanganya kemikali kusudi baadaye tupate matokeo. Nisikie basi unasema haleluya. Sio ilikuwa enzi za mitume. Leo jamaa mmoja ndugu yao alichanganyikiwa, pata kichaa kabisa.
Wanamfunga kamba, jamaa anakata. Wakampeleka mahali fulani, sitaki kupataja kwa sababu mimi sipo ili kuhubiri dini, nipo kumhubiri Yesu aliye hai. Sema amina basi. Wakampeleka kule alikokuwa nasali kule. Wakatoka wakaenda wakamwambia kiongozi, bwana tuna mtu anakata kamba, anafanya nini na kila kitu. Yule baba akatoka akaja kwenye gari, walikuwa wamemweka kwenye pickup zile Hilux za zamani zile. Jamaa amefungwa. Alipomwangalia alivyokuwa anatweka yule jamaa, mapepo anatweka, akamwambia muondoeni haraka sana asije akavunja vioo vya kanisa. Muondoeni haraka sana asije akavunja vioo vya kanisa, maana mtu kama huyu ni hatari sana, atavunja vioo vya kanisa. Jamaa wakakasirika, huyu anathamini vioo vya kanisa kuliko mtu wetu, ngoja twende kwa wenye Yesu halisi. Wakaondoka bwana. Wakaenda mahali fulani pale Mnazi Mmoja pale Dar es Salaam pale kuna kanisa moja pale. Wakaenda pale, wamepaki gari, wamekimbilia ofisini kwa mchungaji. Mchungaji akamwambia njooni naye ofisini. Akamwambia ataua mtu. Mchungaji akamwambia nasema njooni naye ofisini. Akasema ataua mtu. Yule mchungaji akatoka akaenda akasema, kwa jina la Yesu mapepo yote mnayemtesa huyu jamaa nyamaza kwa jina la Yesu, alafu shuka kwenye gari. Jamaa yule yule aliyekuwa anatishia kuua watu akatoka kama amenyeshewa na mvua, watu wanashangaa. Atavunja vioo kutoka, atavunja vioo vya kanisa. Sasa jamaa anatoka mpole, alafu pastor akamwambia keti hapa, wewe unaitwa nani? Jamaa kwa mara ya kwanza ndo anasema majina yake. Kwa ufupi wa story, yule mchungaji akakemea zile pepo, zile pepo zikaondoka. Ndo jamaa anaanza kusema, jamani, ndo mmenitesa hivi mwenzangu, jamani, kwani hapa imekuwaje? Jamaa alikuwa mbali, lakini Yesu akamrejesha. Yesu ni mtu wa namna gani? Sema haleluya. Biblia inasema Zakayo akateremka upesi. Jamani, haleluya. Zakayo akateremka upesi, akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Jamani, mwamini Yesu kwa furaha. Unajua mimi sipendi kuhubiri injili ya vitisho. Nataka watu waamini Yesu kwa kumpenda. Haleluya. Hey! Watu wamwamini Yesu kwa kumpenda. Mimi nilipokutana na Yesu nikampenda, nikafuatana naye mpaka leo. Nilikuwaga naota vitu vya ajabu ajabu mwenzenu. Nilikuwa nikilala naota napandishwa juu, alafu naachiliwa kutoka juu, nikianguka chini kesho siamki. Kuna watu wanaota ndoto nafikiri ni ndoto, kumbe ni vitu halisi. Na jioni ya leo Yesu ni mtu wa namna gani? Anakomesha mandoto ya kishetani na manyaunyau na mapakapaka yote anaondoka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya! Ndio maana mimi napenda kuhubiri. Maana nimemuona Bwana jamani, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka watu wampokee Yesu kwa furaha. Na kila mahali ninapohubiri watu wengi wanaendelea na Yesu. Mkubali kwa furaha Bwana, mpokee kwa furaha Bwana, mwamini kwa furaha Bwana, ili aweze kukutengeneza. Jamani, haleluya.
Nyosha mkono
Na kuokoka ni raha.
Saa ngapi hivyo? Eh? Hivyo nacheza naye kuna muda
Mimi siku moja niliwahi kumuuliza mama, hivi mama, watu wanaokaa bila kuugua waga wanajisikiaje? Mama alilia na mimi nikalia. Hakuna aliyemjibu mwenzake kwa sababu hakuna aliyekuwa na majibu. Mama akajua sasa mwanangu yuko kwenye hali mbaya.
Nataka nichaje hizi kama.
Na nikasema nikiishi miaka miwili kabla sijafa nitajua wewe Mungu upo huko mbinguni.
Nataka nichaje mic.
Miaka mingapi jamani? Miwili sijafa, nitajua wewe Mungu upo huko mbinguni.
Yaani sauti
Nisikie unasema haleluya.
haina haja.
Hii ilikuwa ni mwaka 86 na 87. Nikasema Nikimaliza 86, 87 nitajua wewe Mungu upo.
Nataka kwa ajili ya labda kwa
Eh bwana, 88 nikaja Dar es Salaam nikakutana na Yesu. Tangu 88 mtoto wa Kihaya, niko safi, niko super, niko vizuri na dunda ndani ya Yesu Kristo aliye hai. Jamani, Yesu anawapa tumaini walio katika hali ya kufa. Yesu anawatia nguvu wanyonge. Jamani, jina la Bwana na libarikiwe sana. Zaburi 103 anasema, ewe nafsi yangu na vyote vilivyoko ndani yangu lihimidi jina la Bwana. Anasema akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, auponya uhai wako na kaburi kwa jina la Yesu. Kaburi halitakupata kwa jina la Yesu aliye hai, maana yupo Mnazareti anayeweza. Na Watanzania wako wapi ambao wanampigia Yesu makofi na shangwe na vigelegele? Maana anaweza. Haleluya! Tangu 88 mtoto wa Kihaya, sina wasiwasi, nimetulia ndani ya Yesu. Lakini nilikuwa nasema miaka miwili tu, miaka miwili tu. Mimi kila mwaka waga ni mwaka wa nyongeza. Mungu anasema nipo. Jamani, nipo. Jamani, nipo. Nasema Mungu anasema nipo. Huyu jamaa akatelemka haraka sana, haraka sana. Hebu sema haraka sana. Na kwa sababu Zakayo tayari